Wakati NATO wakitangaza kwamba Urusi ndiye adui wao mkubwa, lakini pia wakati ambapo rais mteule wa Marekani Bwana Donald Trump ambaye amebakiza wiki 2 tu kuingia mamlakani akisema atamaliza vita huko nchini Ukraine, bado mataifa ya NATO yana wasiwasi dhidi ya Urusi. Hata hivyo, yanazidi kujipanga zaidi. Wakati huu zaidi ya wanajeshi 2600 wa Uingereza pamoja na magari 730 yatashiriki katika mazoezi ya upande wa mashariki wa NATO, Wizara ya Ulinzi wa nchi hiyo ilisema katika taarifa yake. Hata hivyo, haya yanajiri katika kipindi ambacho jeshi la Uingereza limedai kuwa katika kipindi hiki lina idadi ndogo ya wanajeshi na kwamba baadhi ya wanajeshi wake wanaondoka kazini. Taarifa imeeleza kwamba ikiongoza kutoka mbele, Uingereza inatoa mchango mkubwa zaidi wa vikosi na wafanyakazi zaidi ya 2600 na magari 730 yanayotumwa upande wa mashariki wa NATO, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema katika taarifa yake. Kulingana na taarifa hiyo, kitengo cha kwanza cha Uingereza kitaamuru vikosi vyote vya NATO vya nchi kavu wakati wa mazoezi madhubuti ya DART 25 nchini Bulgaria na Romania, na katika kufanya mazoezi hayo ya kupeleka kikosi kipya cha Allied Reaction ambacho kinaweza kuimarisha kwa haraka ubavu wa mashariki wa NATO. Urusi imeashiria shughuli ambazo hazijawahi kushuhudiwa za NATO karibu na mipaka yake ya magharibi. Muungano huo unapanua mipango yake na unasema kuwa hii inafanywa ili kudhibiti uchokozi wa Urusi. Ikulu ya Kremlin ilibainisha kuwa Moscow haitishi mtu yeyote, lakini haitapuuza vitendo ambavyo vinaweza kuwa hatari kwa maslahi yake, ilisema taarifa iliyotolewa na msemaji wa Kremlin Bwana Dmitry Peskov. Aidha, Peskov anasema kwamba nchi za kimagharibi za NATO zimeamua kuungana kwa ajili ya kupambana na Urusi, lakini kamwe hawatoweza hilo. Amesema kwamba nchi hizo ni kama vile zinajidanganya. Urusi ni taifa kubwa, Urusi ni taifa lenye silaha nzito, na Urusi ni taifa lenye teknolojia za hali ya juu na litaweza kupambana na yeyote ambaye ataingilia mamlaka yake. Mpango wa NATO katika wakati huu ni kuhakikisha kwamba wanaidhibiti Urusi. Wanadai kwamba Urusi ina uchokozi wa maeneo mengi, lakini jambo kubwa ambalo wanalizingatia zaidi ni huko Ukraine. Katika nyakati ambazo mataifa ya magharibi yamepeleka silaha za kutosha pamoja na kutumia fedha nyingi, ni katika operation maalum ambayo Urusi wameita hivyo huko nchini Ukraine, wakiamini kwamba wataweza kuishinda Urusi. Lakini ndani ya miaka 3 kasoro mwezi mmoja na siku kadhaa, nchi za magharibi za NATO zimeshindwa kufurukuta mbele ya Urusi. Kadhalika wametoa silaha nzito yakiwemo makombora ya ATACMS na Storm Shadow ambayo yametoka nchini Uingereza na Marekani. Lakini licha ya Ukraine kutumia makombora hayo, lakini Ukraine haikuweza kufua dafu mbele ya Urusi. Na katika kipindi hiki inaonekana kwamba ikiwa itakosa silaha, wataalamu wa mambo wanadai kwamba ndani ya miezi 3 Ukraine itapigwa vibaya sana na Urusi. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba hili ndilo ambalo limemvuta rais mteule wa Marekani Donald Trump kuona namna ya kuweza kutatua vita hivi, kwani ni vita ambavyo vimegharimu maisha ya watu, lakini pia vimesababisha janga la kushuka kwa uchumi kwa mataifa mengi katika ulimwengu. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, utaweza kufahamu mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.